Hakuna mwekezaji anayekuja Tanzania kuja kulijenga taifa la Tanzania, bali anakuja kuvuna rasilimali za Tanzania. Akimaliza anahamia taifa lingine litakalokuwa na rasilimali. Taifa la Tanzania litajengwa na Watanzania wenyewe. Hayo ni maneno ya Chawa Promax wa walimwengu, anaitwa Rostam Azizi. Rostam sio mtu wa kawaida. Rostam ni chawa mkubwa sana katika level ya walimwengu. Kwa sisi ambao tunajua dunia inavyoendeshwa, Rostam tunamuelewa sana. Kwa hiyo sentensi hii ambayo Rostam alitoa, alitupa siri wa Tanzania kwamba tusitegemee kuna mwekezaji anayekuja Tanzania kwa lengo la kuijenga Tanzania. Huo ndio ukweli. Na mimi nasemaga hii sentensi labda ilimponyoka Rostam, hakutakiwa kuisema. Yaani katika kikao chetu cha walimwengu Rostam anahitaji kuadhibiwa. Sasa ndugu zangu, huu mfumo wa wawekezaji hapa Tanzania ni mbaya sana. Ni mbaya kulingana na mfumo wa kiuongozi. Mimi narudi kule kule. Yaani ni lazima nikitaka kuzungumzia maendeleo ya Tanzania lazima niuguse mfumo. By professional, somo langu pendwa lilikuwa ni hisabati. Hisabati, kitu cha kwanza kabisa ni lazima utoe formula utakayoitumia kujibu swali ulilopewa. Sasa nikitaka kutoa jibu la matatizo ya Tanzania lazima niuguse mfumo wa kiutawala wa Tanzania. Kuna mzungu alikuwa anapita pita Ruvuma, akakuta kuna madini ya uranium. Huyu mzungu nahisi atakuwa ni Mrusi, maana Warusi na uranium ni marafiki. Kumbuka nimeshawaambia vita mpya ya kugombea bara la Afrika ya sasa ni mataifa matatu, ni Urusi, China na Marekani. Zamani bara la Afrika waligawana watu watano: Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Ureno na Ubelgiji. Mataifa matano yaligawana bara la Afrika zamani, sasa ni matatu. Wale wa kwanza waliogawana Afrika hawakuijenga Afrika, walitengeneza magomvi ambayo mpaka leo hii yanaendelea, yawe magomvi ya ndani ya nchi husika au magomvi kati ya nchi na nchi. Kwa sasa nahisi tumehamia kwenye magomvi ya nchi ndani ya nchi. Magomvi ya nchi na nchi yanaona kama yameisha. Angalia Sudan, ni matokeo ya wakoloni. Ukiwa na akili ndogo huwezi kuelewa ni namna gani wakoloni wanahusika pale, lakini you have a bigger brain utaelewa ni wakoloni wanahusika pale. Njoo kilichotokea Rwanda ni wakoloni. Njoo vita yetu na Uganda na Tanzania ni wakoloni. Angalia vita inayoendelea ndani ya Tanzania ya kuhakikisha Tanzania haiendelei, ni wakoloni wa zamani. Sasa wakoloni wa sasa ambao ndio Urusi, China na Marekani wanapita kwenye barabara ile ile ambayo ilitengenezwa na wakoloni wa zamani. Wakoloni wa zamani walitengeneza mfumo ambao kiongozi mmoja wa nchi ndio atakayetoa maamuzi sehemu yoyote ile ya nchi. Yaani kiongozi mkuu wa nchi ndio atakayeamua mustakabali wa rasilimali za nchi. Ndivyo wakoloni waliotutawala sisi Tanzania kwa mara ya mwisho, ambaye ni Mwingereza, ndivyo alivyoitengeneza mfumo wa kiutawala. Alikuwa anaitwa gavana. Gavana alikuwa na kazi zake pale Magogoni, ametandaza wawakilishi wake nchi nzima. Kwa mfano mimi nimekulia kaskazini, kulikuwa na mashamba makubwa sana ya kahawa ya wakoloni. Manake kiongozi mkubwa wa Kilimanjaro lengo lake ilikuwa ni kutunza mali za gavana ambaye amekaa pale Magogoni. Sasa huyu Mrusi aliyekutana na uranium Ruvuma, alichokifanya amekwenda kwenye central government, akamalizana na central government. Central government ikaenda ikamkabidhi mazingira, ikamkabidhi sehemu ya kwenda kuchimba hiyo uranium yake. Sasa ukiangalia ni namna gani Mama Samia anapata shida kutaka kupata maelezo ni namna gani Mtanzania wa kawaida anafaidika.
Yale makeki tutakayoyapeki na kuyasafirisha, hakuna byproducts zinazoweza kuzalishwa nyingine ambazo zingeweza kusaidia hapa nchini?
Kwa sasa bado kwa sababu hata ile urani ya mwisho ambayo tunaivuna sio kwamba ndio inaweza ikatumika kwenda kuzalisha umeme au na kutumika katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba ile urani inaenda kuongezwa thamani, tunaita enrichment. Kwamba sisi tunaongeza thamani kutoka katika udongo mpaka ile yellow cake, hatusafirishi udongo kama ulivyo. Sasa ikishafanyiwa ile enrichment, elements zilizopo katika ile urani ndo zinatolewa. Kwa mfano zinaweza zikatolewa elements ambazo wanasema kwamba bwana, hizi zinaenda kutengeneza mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme.
Lakini pia kuna mingine ambayo zinaenda kutengeneza, zinatumika sana mahospitalini katika masuala ya mionzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa ambacho tunaweza tukafanya ni hiki, lakini ndo hicho ambacho tulikuwa tunaongea kwamba kama kampuni tunatoa sana kipaumbele kwamba tuweze kuzalisha umeme hapa nchini. Kwa hiyo pia ni namna pekee ambayo tunaweza pia tukaongeza thamani kutokana na asili ya madini yetu ya urani yaliyopo hapa nchini.
Kwa hiyo mbali na mtambo mkubwa utakaojengwa wa kuchimba na kufanya hayo makeki, labda ni mawazo yatakayokuja baadaye, kwa sababu na kama kutafanywa umeme, ina maana yale makeki yataanza kutolewa hivyo vitu hapa vya kufanyia umeme, vya kuzalisha umeme.
Mheshimiwa Rais, hilo ni swala ambalo ni fursa napo mojawapo ambayo tunaweza tukaitazamia, na sisi kama kampuni najua tunapata ushirikiano mzuri sana na Wizara yetu ya Madini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukazungumza na kuona uwezekano wa kuongezea thamani hapo katikati ili tuweze kuamua kwamba tunatumia kwenye umeme au katika sehemu nyingine.
Ya dawa dawa hivyo ndio muhimu zaidi.
Yes, sahihi kabisa. Ndio. Kwa sababu sasa hivi teknolojia inavyoenda inahitaji sana umeme wa urani.
Yeah.
Na umeme wa urani ni miongoni wa aina ya umeme salama na safi ambayo inazalishwa. Na kwa bahati nzuri tunayo hapa. Na urani tulionayo hapa tunategemea kwamba kwa deposit iliyopo tunategemea kwamba huu uchimbaji unaweza ukafanyika kwa miaka takriban 20. Lakini wakati tunaendelea kuchimba, tunaendelea kufanya na utafiti kwa ajili ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukarefusha maisha ya mgodi. Kurefusha maisha ya mgodi ina maana nyingi, faida nyingi kiuchumi, lakini pia hata kijamii.
Haya, asante. Kwa hiyo mmeanza kufanya hayo au mmejenga tu na kuanza?
Asante sana Mheshimiwa, karibu. Tumejenga, lakini tunayo furaha kwamba ukishatuzindulia rasmi basi tuko tayari kuanza.
Haya, sawa.
Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa Rais, asante sana. Sasa karibu kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha majaribio.
Ndugu zangu, hicho kipande kimenitia huzuni sana. Ni aibu kwanza. Rais wa nchi hakutakiwa kuhusika katika huu mchakato hata kidogo. Kitu ambacho kingetakiwa kifanyike ni kwamba huyu Mrusi amekuja mkoa wa Ruvuma, ameiona uranium, anaongea na Wanaruvuma. Wanaruvuma, kuna kitu nimekiona hapa mna shida nacho. Ni kitu gani? Madini ya uranium. Tunafanya fanyaje? Wanaruvuma tungetakiwa tufanye mchakato sisi Wanaruvuma kwa kushirikiana na serikali kuu. Sasa hii uranium inayokwenda kuvunwa hapa, kwanza kabisa itamfaidishaje mtu wa Ruvuma? Narudia tena, itamfaidishaje mtu wa Ruvuma? Manake mtu wa Ruvuma si ndio Mtanzania pia? Akifaidika mwana Ruvuma ni sasa naye amefaidika mwana Kagera automatically kabisa, kwa sababu faida itakayopatikana pale Ruvuma kwenye kuivuna hiyo uranium, patajengwa shule nzuri, chuo kizuri ambacho Mtanzania wa aina yoyote ana uwezo wa kuja pale na kusoma na kupata elimu, regardless ni mwana Ruvuma, regardless ni mtu wa Kilimanjaro, Dar es Salaam, Morogoro, popote pale ni Mtanzania tu ameamua kwenda kusoma Ruvuma kwa sababu pana shule nzuri. Sasa baada ya wanaruvuma kuanza kujiuliza tunafaidikaje sisi na hii uranium kuvunwa, jukumu la tathmini ya faida ya uranium itakayovunwa ndani ya Ruvuma, Wanaruvuma watafaidikaje nayo, ni la wanaruvuma na sio la mtu mwingine, kwa sababu makosa yoyote yatakayofanyika pale Ruvuma, watakaoathirika namba moja ni wanaruvuma. Narudia tena, jukumu la watu wa Ruvuma ni kuhakikisha ni namna gani watafaidika na huo mradi wa uchimbaji wa hiyo uranium kuliko mtu mwingine yoyote yule. Yaani hakuna mtu mwingine anatakiwa ahusike katika mchakato wa kujua faida za uvunaji wa hii uranium. Wakati wanaruvuma wanajiuliza hili swali, ndipo watakapoishirikisha central government. Hey, ni nani mwenye elimu ya masuala ya uranium kwa Ruvuma? Hakuna. Wanakwenda kwa central government. Hey, central government, ni mtu gani mwenye elimu ya masuala ya uranium katika nchi yetu? Mtusaidie aje atufanyie tathmini. Kuna uranium iko hapa kwetu na kuna mtu anataka aivune. Kwa tunataka tujue, tufanye assessment, sisi tutafaidikaje Na kuna hasara, na kuna hatari gani za kimazingira, na kuna faida gani za kiuchumi. Yaani kila kitu kinachohusiana na faida za uvunaji wa hiyo uranium ndani ya Ruvuma wanatakiwa wafuatilie au huo mchakato ufanywe na wanaruvuma. Serikali itakachowasaidia local government ya Ruvuma ni kuwatafuta wataalamu wa kufanya hiyo assessment. Kama ikitokea Tanzania nzima hatuna mtu mwenye elimu ya kutufanyia hiyo assessment, wakati tunashughulikia hiyo assessment, huyo Mrusi amesharudi kwa Urusi. Tumemwambia akatulie kwanza Urusi ili tufanye mchakato wa utafiti ni namna gani hiyo uranium itavunwa na wanaruvuma watafaidikaje. Tukishafanya hiyo tathmini ndio tutamuita huyo Mrusi. Serikali kuu ikisema hakuna, itabidi serikali kuu iende kama ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, popote pale ikamtafute mtaalamu. Huyo mtaalamu aje atufanyie huo mchakato au hiyo assessment kwamba hii uranium hapa kwetu iko kiasi gani, tunaivunaje, mchakato wa kuivuna tunafaidikaje sisi kama wanaruvuma. Yaani kila kitu kinafanywa chini ya serikali ya wanaruvuma. Kazi ya serikali kuu ni kusimamia tu basi, kwa sababu miscalculation kidogo watakaoathirika ni wanaruvuma. Sasa mchakato wa sasa ukoje? Mrusi ameona uranium ndani ya ardhi ya wanaruvuma, wala hajaongea na wanaruvuma, sikudanganye mtu. Okay, mtu ataniambia ameongea na wanaruvuma. Okay, ataongea na mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma si chawa wa rais. Yaani mkuu wa mkoa wa Ruvuma ni agenti wa gavana wa Kiingereza ambaye yuko Magogoni, si ndio maana yake? Kwa hiyo huyu agenti wa gavana wa kikoloni ambaye yuko Magogoni anaweza kwenda kinyume na gavana. Ataishije? Ulimsikia Polepole anakuambia utamkosoaje rais na yeye anakupa kula? Ile sentensi ya Polepole ile lazima nitembee nayo. Is a big red flag kwa maendeleo yote ya Tanzania. Okay, kwa hiyo huyu Mrusi yeye amekuja, amekwenda Magogoni au ni Dodoma wherever, amemalizana na central government. Mtu akiniambia bana local government imehusika, hiyo local government ambayo imehusika katika mchakato wa uvunaji wa hii uranium, hiyo local government si ndio hiyo hiyo rais? Kwa sababu utaniambia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anachaguliwa na nani? Utaniambia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anachaguliwa na nani? Okay? Okay, mtu mwingine ataniambia swali lingine. Okay, kuna wataalamu wa ndani ya Ruvuma wamehusika. Hao wataalamu wamevaa kofia ya central government, hawajavaa kofia ya local government, kwa sababu local government haina mandate ya kuamua mambo yake pasipo power ya central government. Mfumo wetu wa kiutawala uko centralized, hauko decentralized. Nchi zote zenye maendeleo zilizoishinda magharibi ziko decentralized, ndugu zanguni, msidanganywe. Centralized system ilitengenezwa kumsaidia mkoloni kuvuna, kuitawala nchi kirahisi, nchi nyingine kirahisi. Tanzania haitakiwi iendeshwe kama Burundi au kama Rwanda. Rwanda mbili haziwezi kufikia hata mkoa wa Morogoro. Yaani Rwanda na Burundi ukizichanganya hazifikii mkoa wa Morogoro. Alafu Tanzania iendeshwe kama Rwanda au Burundi? No. Kwa hiyo turudi kwenye kesi ya Mama Samia anavyopambana kujua ni namna gani Mtanzania anafaidika na uranium inayokwenda kuvunwa. Zimetajwa figa hapo. Ukiona kiongozi mkubwa wa nchi anakutajia figa tutakazozipata katika mchakato fulani. Nikiongea hapa nitagombana na serikali. Kwa kifupi, huwa ni nitumie lugha gani nzuri hapa ili nisigombane na hawa watu. Yaani ni akili yako ina sijui nitumie lugha gani. Yaani hutaki kuchukua ile figa. Nyewe wenyewe mna ushahidi kwamba kuna baadhi ya mikataba ambayo nchi inaingiaga baadaye unakuta ofisi imebadilishwa jina na sarakasi nyingi sana. So hizi namba unazotajiwa kwamba tutafaidika hivi, tutapata mabilioni haya na haya, ni zero, kwa sababu kitu kinachokwenda kuvunwa hakijulikani kiko kiasi gani. Number one, hakuna mtu mwenye uhakika. Aliyefanya hiyo assessment kwamba uranium iko kiasi gani ni huyo huyo Mrusi. Hakuna Mtanzania anayejua kwamba uranium iko kiasi gani, ni lini tuliambiwa tuna uranium kiasi gani, I don't know. Okay, let's say tulishawahi kuambiwa aliyehusika katika huo mchakato wa kuconfirm tuna uranium kiasi gani ni mtu wa gani, tuna uranium tayari. Tulishawahi kama tuliwahi kujua kwamba tuna uranium, tuliwahi kuchukua baadhi ya vijana ndani ya mkoa wa Ruvuma tukawapeleka Urusi au Iran au nchi yoyote ile, wakaenda kupata elimu ya uranium. Kwa sababu hii ndio ile kelele yangu. Kwa mfano mimi niko Kilimanjaro. Basically ingetakiwa serikali imetengeneza mfumo kwamba Kila mwaka inachukua baadhi ya vijana inawapeleka, yani wanalazimishwa kusomea somo la kilimo cha kahawa, kwa sababu kahawa ndiyo kilimo kikubwa cha watu wa Kilimanjaro, ndizi ndiyo kilimo kikubwa cha watu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni lazima, let's say like maybe 100 students, yani lazima wanalazimishwa kusoma somo la kulinda kile kilimo cha sehemu husika. Sio, yani ndio maana kuna kitu napenda kuambia kwamba kuna elimu za kikanda lazima zitengenezwe. Maanake tayari Ruvuma wana uranium. Maanake kama tangia zamani tulijua kabisa Ruvuma wana uranium, tungetakiwa kwamba kuna vijana wanakuwa wanatoka. Yaani inakuwa kabisa mwaka huu tunahitaji vijana 50 lazima wasomee masuala ya uranium, ni lazima. Automatically watajitoa kwa sababu let's say watasomeshwa na mkoa wa Ruvuma kwa faida ya wana Ruvuma. Sio, unanielewa ndugu zangu? Centralized system ni nyepesi kuliuza taifa. I'm telling you, mama anapambana kujua Mtanzania wa kawaida atafaidikaje, hajapata jibu. Na nataka nikwambie, na katika mchakato wa huyu mwekezaji kupata hii sehemu ya kunyonya, ni lazima mwekezaji anachawa kibao wa nchi ameshawatumia. Inamaanisha kuna watu ameshawahonga kuhakikisha kwamba wanamsaidia ku fast track kuipata hii sehemu, kwa sababu Mrusi, Mchina, Marekani anapita barabara ambayo Mwingereza, Mjerumani, Mbelgiji, Mfaransa aliitengeneza. Kwa hiyo wanajua ni namna gani ya kucheza na serikali zetu ili kupata mambo yao. Unakumbuka ile issue ya bandari Magufuli aliblock ilivyokuwa ya kishetani? Kwa nini Mchina alikuja na hoja kwamba nitajenga bandari lakini hutakiwi kudevelop bandari zako na kucompete na bandari ambayo nitaijenga mimi? Zile kauli za kishujaa kama zile Wachina walizipata wapi? Maanake Wachina wana the whole system ya nchi yetu inavyoendeshwa. Tumshukuru Mungu, kipindi Wachina wanaleta huo mswada wao, rais aliyekuwepo madarakani ni msema kweli na alikuwa anapenda kutushirikisha masuala ya nchi kama baba na watoto. Yaani kuna vitu vingi sana kwenye utawala wa Magufuli tulijifunza vingi sana. Ushetani wa mfumo wa kiutawala wa magharibi. Kwa hiyo mpaka huyu Mrusi anapata hii system ya hicho kiwanda anakuja kukifix hapo, uwe na uhakika kuna chawa wengi sana wa Kiswahili amewalipa hela kumsaidia kupata hii sehemu haraka haraka. Hoja yangu ni ipi? Hoja yangu ni kwamba sitaki kuamini mwana Ruvuma atafaidika na hicho kinachokwenda kufanyika. Zero nil. Kwa nini sitaki kuamini? Kwa sababu ya mfumo wa kiuendeshaji wa nchi yetu ulivyo. Huyu Mrusi hajapita kwa wana Ruvuma. Huyu Mrusi amepita, utaniambia akapita kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anachaguliwa na nani? Kapita kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anachaguliwa na nani? Kaja kumalizia mambo yake kwa Mama Samia. Na kuna mara kadhaa, especially rais wetu wa sasa Mama Samia anapenda kusema tuwe tunaharakisha mchakato wa uwekezaji. This is very dangerous. Kuharakisha mchakato wa uwekezaji, it's very dangerous. Kwani maisha ni mashindano? Ndugu zangu, maisha sio mashindano, maisha ni kuishi. Ukiwa na uhakika wa kupata ugali, unashindana na nani? Haya mnayoona kwenye TV. Maisha sio mashindano, maisha ni ugali. Kama tuna uwezo wa kupata ugali wetu kila siku, vitu vingine vitakuja taratibu. Hii tu tangia tu tuna fast track ya masuala ya uwekezaji, tumefaidika, tunanyonya. Kila mtu akina Chadema kila siku wanalia, oh, tumeingia mikataba mibovu. Lakini ukweli ni kwamba mikataba mibovu tumeingia kwa sababu it's a system prepared by the colonizer. Walichokifanya system kwenye kumpa huyu Mrusi, hata ungempa Chadema, the same, the whole scenario, Chauma, ACT Wazalendo, whoever angekuwa madarakani angekifanya. Kwa sababu tukimpa Chadema leo hii nchi au Chauma au ACT Wazalendo, akishakuwa rais ataanza kutengeneza mfumo wake wa kiutawala wa kuitawala nchi nzima. Ateue wakuu wa mikoa wake, ateue wakuu wa wilaya wake. Yaani tunarudi kule kwa mkoloni. My biggest concern ni mfumo. Mfumo wa kiutawala tunaotumia haumfaidishi raia wa kawaida katika ishu za uwekezaji, katika ishu za kudalalia mali za taifa. Mwekezaji anakuja, anapita Magogoni au Dodoma, anamalizana na serikali kuu, hahusiani na local government hata kidogo. Mama Samia akatuambia tutapata 20%. Hizo 80% zinakwenda wapi? Mikataba yote ya uwekezaji, wawekezaji ndio madikteta. If you don't know now you know. I'm telling you. Watakwambia huna teknolojia, huna elimu ya ninachokifanya. Yaani you have nothing. Kwa hiyo mimi nitakupa tu 20%. 80% kuna uwekezaji, kuna wafanyakazi wangu nitakuwa na kuna wafanyakazi wako nitawaajiri, kuna yani kuna a lot of ujinga, yani kuna sababu ambazo so stupid. Let me say that 20% ndio tutapata.
Kwa nini sio hata 40%? Kama sio 50-50? Hizi nchi ambazo zimeipindua magharibi kimaendeleo, ukienda kuwekeza kwao, ule uwekezaji ambao ndio roho ya nchi hawezi kukupa. Wako tayari kutumia miaka hata 10 kujifunza kitu ambacho hawakijui ambacho kiko ndani ya nchi yao, ndio waanze kuingiza uwekezaji. Lakini sisi tutasikia tuharakishe uwekezaji. Hili ni neno la Waingereza, Wajerumani, Wafaransa walituachia. Nataka niwaambie Watanzania, maisha sio mashindano. Hatushindani huku duniani. Hao waliotuacha, Wakenya walituacha miaka yote hiyo, si ndio walikuwa wanatukimbiza kimaendeleo? Wako wapi? Hao hapo wanaandamana ugali mezani, hawapati. Mimi narudi kwenye ushauri wangu. Kwanza tunahitaji elimu za kikanda ambazo ni za kulazimisha. Kwa mfano, tayari uranium ipo Ruvuma. Kuwe na mfuko maalum kabisa wa vijana, yani serikali ya Ruvuma inakuwa inatangaza wazi, tutachukua vijana 50 tutawasomesha katika fakalti hii kwa ajili ya mkoa wetu. Mkoa ambao una issue ya kilimo, mkoa unakuwa uko specific kabisa. Morogoro, vijana zaidi ya 200 tutakuwa tunawasomesha specifically kwa ajili ya kusaidia masuala ya kilimo ndani ya mkoa wetu. How good will it be? Ingekuwa vizuri kiasi gani? Elimu ya kikanda lazima inatakiwa. Tusitengeneze mfumo kama sisi tuliokaa sehemu ndizi zinalimwa. Unavuna ndizi spishi tofauti tofauti, lakini hizi ndizi ukiziweka kwenye shimo moja unazisubject kwenye jotoridi moja na zinaiva zote. Huo mfumo hautakiwi kabisa. Ndugu zangu, dunia inakwenda kasi sana na hakuna mtu wa kusimama kutuswaga tukimbie katika spidi hiyo. Na tusipokimbia kistaarabu kwenye hizi mbio za huku duniani, tutakuja kutengeneza magomvi ambayo, yani kinacho, kwa mfano, nataka nitoe mfano mzuri. Kilichoiharibu haribu Sudan sio kwamba kilianza juzi wala jana. Kuna makosa yalitokea huku chini mbali kabisa. Ndio unaona kabisa sasa hivi sijui kuna Sudani tatu. Yani ili kutengeneza taifa lililo imara, lazima local government ziwe na power. Na power ni zinatakiwa zijengwe kwenye uwe uhalisia wake. Kilimanjaro unazalisha ndizi, make sure kilimo cha ndizi kuna wataalamu wa kutosha ambao wamezaliwa pale, wamekulia pale, hata kama ametoka sehemu nyingine. Let's say like kuna mtu wa Dar es Salaam alihamia, amekuja kusoma Kilimanjaro, lakini amefika pale Kilimanjaro akaona da, niko interested kujua kilimo cha ndizi. Inapotoka post ya serikali ya Kilimanjaro kusomesha watu kuhusiana na somo la ndizi, huyu ni Mtanzania, ni Mzaramo, lakini yuko interested kulijua somo la kujua kilimo cha ndizi. Anajilisti pale, regardless yeye ni Mkilimanjaro, regardless yeye ni wa mkoa gani, lakini as long as ameshasema mimi napenda kujua kilimo cha ndizi, anajilisti kwenye daftari la local government ya Kilimanjaro. Hivyo hivyo mimi ni Mchaga, nimeenda kusoma Ruvuma. Serikali ya Ruvuma ikasema tunahitaji vijana 20 tutakao wasomesha kuhusiana na masuala ya uranium ili watusaidie sisi wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Wanaotoka mbele pale kuna Mchaga, kuna Mhaya, kuna Mkinga, lakini lengo lake anataka apewe ile elimu kwa faida ya Tanzania. Sio, unanielewa ninachokizungumza? Hivyo hivyo kuna Mzaramo ameenda kusoma Kilimanjaro Arusha, yuko interested kupata elimu ya madini ya Tanzanite. Mkoa wa Kilimanjaro ukatangaza kwamba tutasomesha vijana kadhaa kuhusiana na masuala ya madini. Yule Mzaramo akatoka taifa watu, serikali ya Arusha inambeba inamsomesha kwa faida ya taifa la Tanzania na Arusha. Hivyo ndivyo namna ya kuua hizo local government zitakavyojirani. Sio kwamba local government ya Ruvuma au ya Mbeya itamforce mwana Mbeya kujifunza kitu hataki, hapana. Serikali ya Mbeya inaweza ikaa iko prior, inataka kusomesha watu kuhusiana na labda kilimo fulani, lakini raia wake hawapendi. Lakini kuna Mzaramo yuko pale Dar es Salaam ana lengo la kwenda kusomea hicho kilimo, anapanda gari lake anakwenda Mbeya, anapata sponsorship ya serikali ya Mbeya kumsomesha. Hivyo ndivyo tutakavyovurugana katika kutengeneza taifa letu. Centralization ndiyo kirusi cha maendeleo ya taifa letu. We need to decentralize the system. Mama anapambana kujua watoto wake watafaidikaje, kitu ambacho mchakato ambao ungetakiwa ufanywe na local government ambayo ina mandate katika mkoa wake. Yaani rais hapa angetakiwa ashirikishwe dakika za mwisho kabisa, au asishirikishwe hata kabisa, kwa sababu mwisho wa siku hizi namba ambazo rais anatutajia doesn't make any sense. Is to, yaani anatuchezea akili tu, kwa sababu hizi namba zimekuwa ndio mchezo wa kuwadanganya Watanzania, lakini mwisho wa siku unajikuta investment Mhusika amenyonya alichonyonya, ameondoka, hata maelezo hakuna. Dawa ya maendeleo ya kweli kwa taifa la Tanzania ni local citizen kufanya mchakato wa uwekezaji unaofanywa katika sehemu yao na sio central government kufanya huo mchakato wa faida zitakazofanyika katika uwekezaji utakaofanyika sehemu husika. Local government, local citizen wakisema no, central government inabidi iheshimu. Local government akisema yes, central government ikiwa isaidie mchakato wa kufanya tathmini nzuri ni namna gani locals watafaidika, kwa sababu locals akishafaidika ndipo taifa linafaidika. Lakini ukisema taifa linafaidika lakini locals hawafaidiki, manake kipande cha nchi kimeuzwa. That's the literal the meaning. Kwa sababu ukinivalisha kofia ya kwenda kufanya mchakato wa uwekezaji utakaofanyika Ruvuma, mimi wewe unafikiri mimi nitapambania pale? Yaani ndio rais kanivalisha hiyo kofia, hebu nenda kafanya mchakato pale. Sisi kama Tanzania tunafaidikaje? Do you think mimi nitawaza yale madhara ambao wana Ruvuma watayapitia? Hell no, hata kidogo. Lazima tuwe ukweli. Alafu mwisho wa siku yule ambaye anataka kuwekeza pale anajua kabisa mimi nafanya tathmini, atanihonga, na akinihonga mimi nitaacha kunani. Lakini tathmini inavyofanywa na locals, hata huyo mgeni hawezi kuwa hata yani anawahongaje hao locals wakati ni ardhi yao? Vuta picha, mimi ndo mkuu wa mkoa wa Ruvuma, naweza kufanya blunder wakati watoto wangu wanaishi pale pale Ruvuma, familia yangu inaishi pale pale Ruvuma. What is my point? Tunakoelekea, dunia inakoelekea, uwekezaji ni biashara ya wahusika, ambapo ni biashara ya watu ambapo uwekezaji unakwenda kufanywa. Yaani central government inakuja mwishoni kabisa. Yaani kazi ya locals ni kama hawana mtaalamu fulani wananiambia central government hatuna mtaalamu huyu, tufanyieni mchakato tumpate. Kama atatoka sayari gani, central ipambane. Yaani central government ndivyo inavyotakiwa. Central government ni baba mwenye familia ya watoto wanawake wengi. Kwa hiyo jambo linavyomshinda, unajua sisi ambao tunajua hizi familia za wake wengi zinavyoendeshwa, kila mama ndo mwenye mji wake. Yaani jambo la mama hawezi kumshirikisha baba kila kitu. Vitu vingine mama anavisota watu mwenyewe. Sasa central government inatakiwa kama baba, lakini central government kila kitu. We are killing our nation. Yaani tunapoingia makubaliano ya uwekezaji sehemu yoyote, na ile sehemu kama haifaidiki, jua kabisa na nchi haifaidiki. Yaani kuna individuals wanafaidika na ule mradi, na kama ni individuals manake nchi imeuza. Yani there is nothing. Yani kama vile mradi fulani una kampuni fulani inaupata, alafu mimi napewa labda tuseme bilioni 10, yes baba 10. Bro, nchi haijafaidika hapo. Hizi baba 10 mimi naenda kufanya umalaya tu, zinaishia huko. You see what is my point? My point is local government ziwe na authority ya kuamua baadhi ya mambo, masuala yanayohusiana na uchumi na sio central. Central government kuhusiana na kujiingiza kwenye masuala ya uwekezaji ni mfumo tumeachiwa na Waingereza. Lazima nikumbushe, haimaanishi ukimtoa CCM leo ukimweka Chadema ujinga utakuwa ni ule ule, ukimweka Chauma, whoever you gonna install there. What is the solution? Badilisha msaafu. Huo ndio ukweli. Hapa ndipo swala la katiba mpya linapokuja. Hapa ndipo swala la tufanye maamuzi ambayo tutajitenga na mkoloni. Mfumo tulionao, mkoloni anatoka kuzimu, anamkamata rais, anauziwa kipande cha nchi, good to go. Kipande cha nchi anachouziwa, raia wa pale waumie wasiumie, central government they don't care, wao wanaishi gorofani. Lakini kama mchakato wa uwekezaji utafanywa na locals, locals wakajidhihirisha kabisa, hapa sisi tutafaidika. Kama locals wanafaidika, taifa limefaidika. Barabara zitajengwa pale, shule nzuri zitajengwa pale, hospitali nzuri itajengwa pale. We, yani hata panado ya mkoa wa Mbeya ni mpaka saini toke Dodoma, alafu tunataka tuendelee. Who said that? Panado ya hospitali ya Kagera saini inatoka Magogoni au Chamwino Dodoma. We need to change this. Watanzania, bila kudecentralize mfumo wa kiutawala hatutaendelea. Tuelimike, tusiwe wasomi.